Rapa wa Marekani Sean Diddy Combs ama Mr. Love yupo katika hali mbaya baada ya kuendelea kushikiliwa kwa mashtaka mbalimbali ambayo yanamkabili ikiwemo shtaka la kusafirisha wadada na kwenda kuwatumikisha kingono. Moja ya kesi mbaya kabisa ambazo kama akikutwa na hatia nazo basi zinaweza zikamtia jela kwa muda mrefu sana. So kuna mengi sana yametokea yanayomhusu DIDDY, lakini pia wengi wameibuka na visa vya hapa na pale kuendelea kuchochea kesi. Ni kama watu wanaendelea kuadd mafuta, kuweka fuel kwenye hii kesi, na mambo yanazidi kuwa mazito kwa P DIDDY ambaye tayari amejaribu kupambana kupata dhamana ila imeshindikana. So mimi naitwa Chris Favors. Hii ni recap, tuko hapa kuzungumzia hii issue nzima nikiwa na Esco Donald pamoja na Jacob Medic Zedek. Inakuwaje wazee?
Mungu yu hai.
Mungu yu hai, au sio?
Always, yeah.
So DIDDY amekuwa maarufu zaidi kwa watu ambao pengine hata walikuwa hawafuatilii muziki wa Marekani.
Unajua sio tu muziki wa Marekani. Huyu jamaa kwa muda mrefu sana, naweza kusema asilimia kubwa sana vijana wa sasa hivi wanaweza wasiufahamu muziki wake kutokana na kwamba ni msanii ambaye wa miaka kuanzia 90 huko kuja huku, si ndio? Mpaka 2000 ndio alikuwa kwenye prime zaidi, lakini unaizungumzia jina lake kwenye biashara na uwekezaji wa muziki na nje ya muziki.
Yeah. Miaka karibuni aliwekeza zaidi kwenye biashara.
Huku ndiko ambako kwa sasa hivi anazingatiwa.
Yeah.
So nimeona hata kwenye hizi kesi baada ya sasa hivi kuchukua nafasi kidogo, kuna baadhi ya yani watu ndio wameanza kufuatilia muziki wake mpaka wameanza kumount up upande wa streams na kadhalika. Yeah.
Yeah.
So
Mzee wa mapati.
Party Boy. Nimeona kuna video yake moja ina trend ya mwaka 99.
Mzee wa mapati sana.
Sijui umeiona hiyo?
Ile
Leo
Alikuwa anahojiwa, anafanywa interview, akawa anazungumzia party zake. Jamaa ameanza kufanya hizi party kitambo sana.
yeah.
So akawa anasema kwamba ana enjoy kuona watu wanakuja kwenye party zake.
yeah.
Sio kwamba sababu yeye ni maarufu. Hii alikuwa anazungumza mwaka 1999. Ila kwa sababu yeye anaandaa party kali, party ambazo ni noma.
Watu wanapenda vitu ambavyo vinafanyika pale.
Yes. Yes, na anasema anaamini siku moja anaweza kuwa arrested kwa sababu ya hiki hivi ambavyo vinafanyika kwenye hii party.
So alishajua.
Yeah.
So kuna wengine wanaona kama jamaa alijitabiria kwamba siku moja atakuja kukamatwa.
Wala, ni kama utabiri, yes.
Na ndio hicho ambacho kimetokea, na umesikia stories za gereza ambalo anashikiliwa ndio hilo hilo ambalo aliwekwa, I mean selo ambayo yupo ndo aliwekwa R. Kelly.
Yeah.
Unaelewa? Na anasema ni selo ambayo hatari sana kwa sababu wapo watu ambao pengine wanaweza kujaribu kuattempt kumuua, kwa sababu wapo watu wanaoamini kumuua P DIDDY kwa sasa ni ufahari.
Mazingira.
Yaani utapata sifa ukionekana wewe ulimuua DIDDY.
Okay.
Lakini pia zikatoka stories za kwamba jamaa anaweza akajiua pengine. Nadhani ulikutana nazo hizo.
Yeah.
Yeah.
Kuna story nyingi ambazo zimetokea hivi karibuni, nimejaribu pia kuzigusia. Unajua kitu ambacho nimekuja kukishangaa kwa sasa hivi ni namna ambavyo matukio ya nyuma yaliyofanyika zamani kwa sasa hivi kuja kuchukua in a negative way, kwa sababu hizi party huwa anafanya kila mwaka. Yaani ungeachana kama hii white party ambayo jamaa anafanya Mark Rubin, hizi ndizo pia hata DIDDY alikuwa anazifanya, licha kwamba zinakuwa zina majina sio ya all white party na nini, lakini kila mwaka alikuwa anafanya hivi, anajumuika na waigizaji, wanamichezo, wasanii na watu wote wa karibu ambao ni maarufu, yani kwenye kila engo ya kwa state, I mean.
Yeah.
And kuanzia miaka 90 mpaka tuseme mwaka 2020, 21 hapo. Hivi ni vitu ambavyo vilikuwa vinafanyika. So wale watu wote ambao walikuwa wanahudhuria kwenye hizi parties wanafahamu ni nini ambacho kilikuwa kinafanyika.
Yeah.
Licha kwamba kwenye kufunguliwa kwake mashtaka hiki ni kitu ambacho hakijahusishwa. Yamehusishwa na masuala ya kuwatumikisha watu kingono, sijui kuwauza, kuwasafirisha, kuwapiga, kuwalawiti na kadhalika. Lakini moja kitu ambacho kimeweza kutajwa kama ilikuwa ni sehemu mbaya ni kuhusiana na haya mambo ya parties ambazo zilikuwa zinafanyika, hizi parties, I mean hizi parties zake yeye mwenyewe moja kwa moja, ambazo wanasema kwa asilimia kubwa ni kuna madudu mengi walikuwa wanachukua nafasi humu. Yaani watu walikuwa wanarekodiwa, si mara kuna baadhi ya sheria pia zilikuwa zina. Nimeona Khloe Kardashian kuna moja ya video anasema like walikuwa wanatakiwa kuwa nusu watupu.
Anasema yani walikuwa anakuta wako uchi, asilimia kubwa watu wengi walikuwa utupu.
Wow. Yeah.
Kwenye hiyo party.
Kwenye by the way amekiongea, imeibuliwa clip sasa hivi, ni video ya zamani kwenye ile show ya Keeping Up with Kardashians ya mwaka 2014.
Video ya zamani. Hii ni kuna clips nyingi ambazo
So Khloe alikuwa akiwasimulia badala zake Kourtney kwamba kwa sababu naye alishawahi kuhudhuria kwenye hiyo party ya DIDDY, akakuta watu wengi wako nusu utupu, yani wako utupu, sio nusu utupu, wako utupu.
yeah.
Umejua nina maswali mengi sana. Yaani nina maswali mengi sana kuhusu hizi party na watu ambao pengine wanahusishwa kwamba walikuwa wakifanyiwa vitu ambavyo sio vizuri.
Yeah.
Na sio mara ya kwanza kuandaa hizi party. Watu wanakwenda pale wanaenjoy. So inaonekana pengine watu labda walikuwa wakiamrishwa kwa nguvu kuwa hivyo au ni
No, mimi sitaki kuamini huko.
Pesa alikuwa ananunua kila kitu.
vipi mpaka iwe kesi?
Yaani mimi ambacho ninacho Uweze kusema ni kama semi conclusion. Watu walikuwa wana enjoy. Unajua kuna vitu ambavyo vinaweza vikafanyika, vinaweza vikafanywa na watu wengi, afu kuna mmoja akifanya hicho kitu lakini akikitreat in a different way, mwitikio wa watu unakuwa ni mkubwa, and that's why amekuwa na mafanikio kwenye kila party. We just imagine majina yote makubwa DIDDY alikuwa akifanya hizo party lazima. Na hisi kuna video moja pia umekutana nayo ya LeBron James, ni ya muda kidogo, alikuwa wanazungumza kwa video call, akamwambia unajua party zako aga sio za kitoto.
Yeah.
Yaani kila mmoja anajua kile ambacho aga unakifanya ni hapo anamsifia.
Sure.
So unaweza kuona like watu wana enjoy, yani wana enjoy uwepo wao kwenye party ya jamaa.
Sasa kwa nini pengine leo imekuwa tena na mshale?
Sasa unajua watu walikuwa hawajui inatokea behind the scene. Sababu ni party, wanajua waliokuwa kwenye party.
Na waliopo kwenye party hawajazungumza, wengi wao hawajazungumza, hawajaweka wazi nini ambacho kina nani.
Sasa hawajaweka Sasa hivi ni mambo mengi yanaibuliwa.
Yeah.
So nimeona pia, unajua sasa hivi hata kama ilitokea msanii uliwahi kujihusisha na DIDDY kwa namna yoyote ile, watu sasa hivi wanakuangalia kwa jicho baya.
Yeah. Baya sana.
Umeona kuna clips zinasambaa, watu wametengeneza video kama kuna mambo fulani ya kishenzi yanaendelea, afu wanasema labda huyu ni Burna Boy, sijui Meek Mill,
Yeah.
Meek Mill.
wanataja wasanii wengi ambao walishawahi kufanya kazi na DIDDY.
Ukaribu, yani ukaribu wao tu na DIDDY kwa namna moja ama nyingine.
Yeah.
Yeah, nimeona hiyo clip.
Nimeona pia kuna ile video ya French Montana, ni wewe umenionyesha akiwa kifua wazi.
Yeah, kuna French Montana, yeah.
Alafu jamaa DIDDY anamwimbia happy birthday.
Yeah.
Yeah.
Maana pia nani yule stars wa Marekani, Ice Cube, anasema yeye hajawahi kuhudhuria party za Diddy.
Yeah. Nani. So unaweza kuona watu ambao walikuwa wanapinga means walikuwa wanafahamu kinachofanyika, lakini wanaohudhuria,
Soulja Boy nimeona pia alitweet na akasema kwamba ingetokea DIDDY kamwalika kwenye party yake.
yeah.
Soulja unajua kichwa chake kibovu eh. Angemfanya kitu kibaya.
Sasa kwa wenzetu culture zao ni tofauti na sisi.
Yeah.
Nilikuwa naongea na Juram yule jamaa wa Kiswahili yule, akasema Ujerumani kuna sehemu alienda akaambiwa muone ile sehemu pale, yani pale watu wanaruhusiwa kuingia bila hata nguo, yani ufukweni watu kwa uchi kabisa wa mnyama, yani hiyo sehemu inaruhusiwa kabisa kuingia bila
Yeah.
Yeah.
hata nguo. So culture zao kidogo kule kwa wenzetu sio kama huku. Kule kukaakaa bila nguo ni swala la kawaida, hayo kwenye mapati na vitu kama hivyo. So nataka nijue pengine kwa nini labda inaonekana huyu bwana DIDDY party zake zilikuwa kidogo zipo tofauti, watu walikuwa hawavai nguo na vitu kama hivyo, na wakati sehemu nyingi za huko nje kwa wenzetu ndo maisha yao.
Dirty. Shida sio kuto kuvaa nguo sio shida. Shida unafanywa nini baada ya kuvuliwa nguo? Ushaelewa?
Bila kupenda tuseme.
Ehe. So anyway, inawezekana kwa vyovyote vile.
Kuna video ya mwaka 2002 alifanywa interview na The Late Night Show, akana anaeleza namna ambavyo waga na anaziconduct his parties zake. Akama so yule host akana anamwambia kwamba mimi nimekuwa nikijaribu pia kufanya party kama hizi, lakini naona watu mwitikio yani kwa pull up ni mdogo sana. Alafu wewe naona like watu waga wanakuwa wanang'ang'ania, yani wakijua ni siku fulani hii kitu ina happen, basi wanajitayarisha mapema kabisa na nini. So akasema like kwanza vitu ambavyo waga anazingatia ni idadi kubwa watoto wa kike ambao ni warembo, si ndio? Yaani unapaswa kuwa watoto, yeah, visu vya kutoshwa vinapaswa kuhusika kwenye sehemu hiyo.
Visu
So unafahamu hizi interviews ambazo zinafanywa, afu kunakuwa kuna audience wanakuwa mahudhuria. Walivyoshangilia jamaa akasema no, so watoto wa kike tu, hata watoto wa kiume pia, kwa ajili ya watoto warembo wanapaswa kuhusu pia. So aga ni 50-50, licha kwamba watoto wa kike wanapaswa kuwa wengi zaidi. Alafu sio hivyo tu, kunakuwa kuna vinywaji, vilevi. Akasema vilevi mbalimbali, yani kwamba kila aina ya kilevi ambacho unakifahamu waga kinakuwa kwenye pale.
kinakuwepo.
Hapo sio hivyo tu, kuna wale ambao waga wapende kutumia vilevi, hasa watoto wa kike. Kuna wengine ambao waga wanapenda kuenjoy parties na nini, lakini sio wanywaji ama wanatumia vilevi vyovyote. So akasema lakini pia kuna kuwepo kuna maji, umeona? Maji ni kwa watoto ambao wasiopenda kutumia hizi mambo. Hapo akasema sio hivyo tu, huwa tunafunga milango kwa sababu kuna vitu vingine ambavyo watu hawapaswi kufahamu, watu wa nje. Yani hii ni kwa ajili ya watu wa ndani. Unaona? Yeah, hii ni kwa ajili ya watu wa ndani nani. Sasa unaona video clip kama hii ambayo kwa sasa hivi ilivyokuja kutoka, means watu lazima watafsiri vibaya. Like kama unafunga milango na nini, kuna usiri ndani yake, kwa sababu unafahamu kuna taarifa mwanzo kipindi zimeweza kusambaa hizi kesi mwishoni mwa mwaka jana mpaka mwanzoni mwa mwaka huu, wasema kuwa kuna kusainishwa like chochote ambacho kilitokea ndani, sijui hautopaswa kuzungumza na nini, kuna muda mpaka yeah, mpaka simu zilikuwa zinakusanywa like yani matukio unafahamu kama sasa hivi ukienda sehemu so unaenjoy unamuona unachukua tukio na nini, so simu zilikuwa zinakusanywa na nini, like hamna tukio lolote ambao wewe umewahi kuona footage zozote za nani, kuna zile tu like itaonyeshwa uhudhuriaji nini, party, vinywaji na nini, watu wanaenjoy basi, lakini
Kwa hiyo kuna mkataba unakufunga.
Kutokea hapo huwezi kuona ambacho kinaendelea ndani.
matukio mengine hautawezi kuona kutokana na kwamba kuna usiri. So alikuwa anajaribu kuielezea in a positive way, lakini kwa sasa hivi kwenye zile walakini unakuja pale kama hivyo wanavyosema like Tulikuwa tunafunga milango, kuna shughuli zingine ambazo pia zilikuwa zinafanyika na kadhalika.
Yeah.
Ana biashara ya mafuta ni.
Biashara ya mafuta.
Sasa kwa kweli unajua miongoni mwa vitu ambavyo pia nimeona wanamzungumzia jamaa, wanasema like mmoja alikuwa na kampuni ambayo anahusika na uzalishaji wa filamu za ngono.
Okay.
So zile ni mambo ambazo pia anazihusisha kwenye hiyo engo. Licha kwamba nimeona tafsiri zimekuwa ni mbaya sana kwa watu, lakini wanasema jamaa pia ilikuwa na kampuni ambayo inajihusisha na uzalishaji wa filamu za ngono. So hata ile kampuni yake ya Revo TV ndio maana unaona ilikuja kumaliza baadaye kwa sababu tayari alikuwa amekwisha kuuza shares. So miliki tena. Wakaja kutoa taarifa ya kukanusha kwamba washirikiana naye sasa hivi kwa lolote na kwamba wamekwisha yaani hahusiki kwa chochote wenyekiti wala kitu chochote, na kwamba ni kampuni ambayo inajitegemea inamilikiwa na mtu mwingine na nini. Lakini yote yote ilikuwa ni miongoni mwa vitu like kutokujichafua kuhusiana na kwamba tayari alikuwa na kampuni ambayo inazalisha filamu za ngono. Media ambayo alikuwa nayo ilikuwa ni Revo TV. So walichokuwa nadai ni kwamba alikuwa anatumia maybe Revo TV kwa mgongo wa kuficha kile ambacho kwa kinafanyika. Unaona vitu ambavyo vinakuwa, yeah.
Unafanyika.
Yeah.
Hapa katikati tuliona kesi zake zikizungumzwa, ile video moja akimpiga yule dada yule.
Kesi.
Kesho.
Yeah.
Alimpiga sana, lakini pakawa kimya kama vile vitu vikatulia. Why now?
Sasa unajua sasa ubaya wa wenzetu, hii si alifungua mashtaka mwishoni mwa mwaka jana. Lakini ile kesi ilipofungua mashtaka alidai fidia kuweza kumalizana ili swala. Like hakutaka mambo ya kuchukua nafasi mahakamani. So kuna zile sheria like kabla ya kesi kuanza kusikilizwa mnapewa nafasi, mnataka mmalizane na nini. Yeye alitaka fidia ya kiasi cha fedha kutokana na kwamba alidai si alikuwa anapigwa kipindi ambacho alikuwa naye kwenye mahusiano, anatumikishwa kingono, analetoa wanaume wanafanya naye mapenzi, afu jamaa anaangalia kwa pembeni huko anajichua. Yaani unajua alikuwa na maisha fulani hivi ya anasa ambayo kwa mwanaume ama mwanadamu wa kawaida huwezi kufanya hizo mambo.
Huwezi kufanya.
Wewe anasema kuna kipindi huyo kesi alidai kwamba jamaa alimchukua akampeleka hospitali amfanyie surgery ya kifua, yani matiti kuyaongeza, kwa sababu anasema ilikuwa ni madogo, sio alikuwa hayamvutii. So akampeleka kufanya surgery ya kuongeza matiti. Alipofanyiwa surgery within 1 week or 2 weeks, jamaa akasema kama hayamvutii yale, so akaforce arejeshwe akafanyiwe yapunguzwe tena. Sasa unajua zile procedures za watu ukifanyiwa maumivu na nini alafu hata hajapona anataka yaondoshwe tena.
I say. Hiyo ni
Mpaka madaktari wakamwambia ni mbaya, kwa ni hatarishi kwa maisha yake, hapaswi kufanya hivyo na nini, akamind mpaka daktari. So no. So kesi alitaka kumaliza hii meshe kwa fedha na ilielezwa kwamba ni kama waliweza kumaliza kila kitu, lakini sasa ile video ilivyokuja kuvuja ndio ikaja tena kuibua mengine. Na kama unavyofahamu, unajua sisi kwa wenzetu mtoto wa kike ana nguvu kubwa sana, hasa kwenye masuala ya kimahusiano ama haki.
sana.
Ukimweka kati ya mwanaume na mwanamke ambaye mzani wake unaelemea pakubwa sana ni mtoto wa kike. So ile video kuvuja namna alipompiga na nini, licha kwamba hata mwanasheria yake alikuja kusema kwamba aliweza kumprovoke, yani kuna vitu ambavyo alimfanyia kesi mpaka jamaa kuweza kureact vile na nini, lakini unafahamu kabisa kitendo cha kumpiga tu tayari ni kosa, kwa sababu unaonaga watu wana react, tunafoka tu unafanyia, hupaswi kumgusa mtoto wa kike na nini.
Of course, yeah. Yeah, kumgusa.
Yeah. So nimeona mtandaoni watu wanamtania Diamond kwa sababu ndugu yetu ni miongoni mwa mastaa ambao wameshafika nyumbani kwa DIDDY. Na kuna interview ilifanyiwa mkoani huko, sijui kwenye media gani, ni radio ya mkoani. Akawa anauliza, bwana vipi trip yako Marekani, ulienda kwa DIDDY, nini kilitokea?
Yeah.
Akasema ni kweli tulienda pale, kuna vitu vingi tulifanya na nini, mambo kama hayo. Babu Tale pia aliojiwa akazungumza issue hiyo hiyo, kwamba ni kweli walifanikiwa kufika nyumbani kwa DIDDY na kuna vitu vingi amefanya ambavyo hawawezi kuvizungumza.
Akazungumza.
So sasa hivi wamekuwa wanamtania Diamond. Ukipita sasa hivi social media nafikiri unakutana na hizo video, wachekeshaji pia wanazitumia kama hivyo utani tu ama kejeli kwa Diamond. Lakini nafikiri Diamond anajisikia vibaya sana sasa hivi kwa sababu no, alienda tu kwa jambo mengine, haikuwa party
Hivi kulikuwa na party eh?
Unajua mimi ambacho naweza nikakizungumzia pamoja kwa moja. Kwa msanii wa Afrika ilikuwa kukutana na DIDDY ni ufahari.
sana.
Ni ufahari mkubwa sana kutokana na jina, jinsi jamaa ambavyo amekwisha kujitengenezea mazingira yake kwenye muziki. Yaani ukimtaja DIDDY unamtaja kwenye rank na watu kama kina Jay-Z ambao hapo kwenye prime ya muziki, lakini wapo kwenye muziki wako behind makampuni ya kimuziki, distributors, label na nini, yeah, yeah.
Kumbuka alimsaidia Burna Boy pia kushinda Grammy na tuzo zingine.
So unaweza kuona like kumuona msanii kutokea Afrika kupata access ya kukaa na DIDDY ilikuwa ni kitu kikubwa sana. Alafu na ukiangalia image ya DIDDY kwa hadhira ni tofauti na hiki ambacho sasa hivi watu wanamdefine moja kwa moja, kutokana na kwamba ni mtu ambaye mpaka amefikia tu anajiita Love, kubadili jina liga mahakamani kabisa, like mtoa jina langu ila Cat Combs niite Love, ni kwamba kwenye kwa umma alikuwa anajionyesha like Ni mtu mzuri, mtu ambaye anaisaidia jamii, mtu ambaye yuko positive kwa kila mtu. Unaweza ukakumbuka kipindi kile ambacho kwanza kurelate na wasanii wa Afrika ni kwenye ilikuwa masuala ya corona kipindi kile. Akawa anapiga video call na kina Burna Boy, kina Tiwa Savage, anasema yo, it's time to back Africa, si na nini, huku ndiko ambako tumetokea na nini. Ukaribu ndo kaanza hivyo. Imekuja kutoka ilikuwa ni Trace Store, eh? Jamaa kahusu kama alihusu kama moja wa watu kwenye nyuma kuipush ile album
Alikuwa ni producer.
mpaka kupata Grammy na kadhalika.
Executive producer.
Yeah, album.
Kuna ile video ambayo tuliona pia mpaka jamaa Burna Boy kukutana naye kwenye mjengo wake. Naweza nikasema ndo ninachozungumzia ni kama ufahari kutokana na kwamba watu kama ni ngumu sana kufikika. Yaani leo tuchukulie Diamond Platnumz akutane na Jay-Z. Lazima kila mtu afurahi. Yaani hata kwake yeye lazima aone, express like ile feelings. Yeye ni mwanadamu pia. Kuna watu ambao ni ngumu sana kuweza kufikia hatua kukutana nao kukaa meza moja, kuzungumzia masuala ya kibiashara. Lakini pia mpaka kupata hiyo nafasi means hata wewe pia level yako ya umaarufu ni kubwa, unaona? Sasa hivi unaona kwa Tanzania wanamzungumzia Diamond Platnumz, lakini list ya wasanii ambao wamekwisha kukutana na DIDDY kwenye mjengo wake sio yeye tu. Alianza Wizkid, kuna kipindi akaja kuonekana Falz the Bad Guy wa hao wote kutokea Nigeria, akafuatia nani? Burna Boy, and mpaka Diamond kuzungumza ile kitu kwenye interview means yeye kwake alikuwa anazungumza kama sehemu ya branding, like yani mimi kwa sasa hivi sishikiki, yeah, umeona, like yani nimepata mpaka access ya kualikwa kwenye mjengo wa DIDDY, means unaweza kuona like ni kitu gani ambacho yeye alikuwa anakizungumzia in a positive way.
Yeah, of course. Ni kitu kikubwa.
So yanapokuja mabaya kama haya kwa mtu yoyote ambaye amekuwa related na huyu jamaa, utadefine vyovyote, na kwa mashabiki inabidi pia ukubali like watu watadefine vyovyote vile ambavyo wanaweza wao kuzungumza.
Hawezi kupenda. Yeah.
Yeah, kujibu hilo mimi nafikiri kwa upande pia wa Diamond hawezi kufurahia hiki ambacho kinaendelea, kwa sababu tayari imekuwa watu wanamtania mtandaoni kile ambacho amekisema kwamba tulifika kwake pale tumefanya mengi na hakusema ni vitu gani, unajua. Kwa hiyo naamini kama anavyosema Jacob, ilikuwa ni kubrag kwamba amefika kwa star mkubwa duniani, wamefanya vitu vingi, na naamini pia kwa upande wa Simba wakati ule alikuwa hajui yale ambayo pengine sasa hivi yanaendelea au mabaya ambayo pengine sasa hivi yanafanyaje,
Yeah. Kabisa. Yeah, amechukua nafasi.
Yaani kiufupi kwamba haimaanishi kila aliyekutana na DIDDY kafanya vitu vya kijinga.
yanazungumzwa.
Ushaelewa?
Ya, sema tu labda kama doubt waiweke kwa mtu ambaye labda alikuwa naye muda mrefu akamsaidia akamsimamia kwa muda mrefu huko, lakini kwa mtu ambaye labda alifika tu pale siku moja na vitu kama hivyo.
Na Diamond sienda na timu yake tayari nani?
Yeah.
Yeah.
Kitu kingine mimi sitaki kuamini like kila mtu ambaye kakutana naye DIDDY basi kuna mambo mabaya ambayo ameweza kunani.
Alikuwa na vitu vibaya. Yes.
Sidhani kama ipo hivyo.
Yeah, kwa hiyo kwa Diamond yeye ilikuwa ni kawaida. Kwake yeye ilikuwa ni ndoto pia, unajua, na imeonyesha ni kwa jinsi gani ni mkubwa kwenda ku meet na mastaa wakubwa nyumbani pale na vitu kama hivyo.
Yeah.
So kwa sasa of course kibinadamu lazima kidogo itakuwa na kukata, kwa sababu ukisikiliza interview yake jinsi ambavyo alikuwa anazungumza ni kama vile kuna mafumbo alikuwa anayaweka, unajua.
No, sasa unajua hata sio tu kwa DIDDY, ukiangalia Diamond hata kazi ambazo amefanya na wasanii wengine kama kina Snoop na nani, alikuwa sio mtu ambaye anafungua kabisa kwamba tumerekodi ngoma sisi zinafanya nini, mambo kama hayo.
Yeah. Yeah, ingoma fulani, yeah.
Kwa hiyo ni kama kuna ngoma zilifanyika ama kazi zilifanyika kati yake na DIDDY, alikuwa ameweka hivyo kwamba mtaona siku zikifanyaje kazi zikitoka.
Zikija kutoka.
So yeah, let's just keep it kama ilivyo na maisha yaendelee, au sio bana?
Yeah. Yeah, vumilie tu.
Yeah, nimeona pia taarifa kwamba wanasema kuna haja ya kuchunguza tena kwa kifo cha mkewe DIDDY, Kim Porter.
Yeah. Nimeona hiyo kitu.
Kwa mambo maji yanazidi kumwelemea jamaa.
Wanasema mambo yanazidi kuchukua nafasi na nini, yeah.
Yeah.
Alafu unajua mimi kwenye masuala yake ya kifamilia nikiangalia love ambayo alikuwa anaionyesha kwa watoto wake wote saba na nini na vitu ambavyo vinachukua nafasi. Unajua hata watoto wake wanampa backup. Ushawahi kuona kuna matatizo ambayo mtu wako karibu anayapata mpaka kiasi kwamba wewe mwenyewe huwezi kujionyesha, like wewe ni kuonesha like nasimama na huyu, lakini naweza kusema mpaka kujiita love, kuna watu ambao wanafahamu ile positivity aliyokuwa nayo.
Yeah.
Yaani sio kila mtu ambaye alikuwa anamdefine katika engo ya ubaya zaidi.
Sure.
Unaona kuna wasanii kama Usher Raymond, Justin Bieber. Hawa ni watu ambao wanadaiwa kwamba huenda kwa namna moja ama nyingine wameweza kuathiriwa vibaya na maisha ya mshikaji ambao alikuwa anaishi na nini. Unaona? Wanasema hata kushuka kwa Justin Bieber kimuziki, miongoni mwa vitu wanasema ilikuwa ni depression mpaka matumizi ya madawa na nini. Kuna namna fulani hivi ambavyo umaarufu wake alishindwa kutumia vizuri, hasa kutokana na kwamba alikuwa ni mdogo na hata uwezo wa kimaamuzi na watu waliokuwa wanamzunguka ukaribu wake na watu kama kina DIDDY na nini, unaona?
Yeah.
Yeah.
Hivyo wakati pengine wanafanya hizi part pale kwake, watoto wake walikuwa kwa wapi?
Sasa unajua na nyumba nyingi yule hawezi kusema anafanya sehemu ambayo watoto wapo.
Sasa yeah, ukiachana hilo kuna hii video nyingine. Upande wa malezi jamaa anaweza nikasema alikuwa vizuri. Yaani ana watoto ambao ni wakubwa wanajitambua. Watu kama kina nani ya kina Combs na yule mwenzake ni watu wazima ambao wanafanya vitu kama hivi kutokana kwamba wamekuwa kwenye engo ya ustar.
Yule nani Combs anaitwa.
Lakini ukirudi kwa hawa watoto wadogo, kuna interview ambayo nahisi alifanyiwa kama miaka 5 iliyopita, 4. Ana watoto mapacha wale wana miaka 17 kwa sasa hivi.
Yeah.
By then walikuwa na umri wa miaka 15. Okay, ni kama miaka 2 iliyopita interview alifanyiwa. Aka anaulizwa like, unaruhusu watoto wako kwa sasa hivi kudate, yani kuwa kwenye mahusiano? Akasema no, bado ni wadogo sana, hawapasi kujihusisha na masuala ya mapenzi. Umeona? Akasema why? Akaulizwa wana miaka mingapi? Akasema wana miaka 15. Alafu kwa sasa unaona kwa culture zetu yule host na mashabiki wakasema lakini mtoto wa kike anaruhusiwa kuanza mahusiano ya kimapenzi akiwa na miaka 14. Jamaa akashangaa, miaka 14? No bana, mi wadogo. Yani yeye mwenyewe like unaona anapinga kabisa.
Anawa protect watoto wake.
Yeah, unaweza kuona namna gani ambavyo alikuwa ni protective inapokuja swala la familia yake, watoto, lakini namna malezi ambavyo wanapaswa
Yeah.
Ila kwa wengine,
kuishi na nini. Sasa unafahamu ile kitu wanasemaga like hata jambazi akifanyaje akifiwa pia huwa analia, eh?
watoto wengine,
Yani unaweza kuwa unafanya kitu fulani, eh?
jambazi nyumbani kwake anakuwa mpole sana.
Yeah.
Kwake atampenda mkeo, watoto, huwezi jua kama anafanya
Ndoa inakuwa hivyo.
Yeah.
ujambazi usiku kwenye familia yake.
Yeah, so hali iko hivyo. DIDDY yupo kwenye hali mbaya kwa sababu kesi bado inaendelea.
Unahisi atatoboa?
Hawezi kutoboa mzee, kwa sababu tumeshaona mfano mzuri kwa R.
Tunahisi atatoboa.
Kelly. Anyway, mimi unajua nilitegemea kipindi kile baada ya mambo kupoa poa angekimbia, labda angetafuta hata namna yoyote.
Itakuwa shaisha.
Sijui labda angeenda wapi.
Aende wapi?
Issue ni ngumu.
Aje Mbeya. Tumpe
Sema hata hivyo mi naamini, unajua
Angehamia labda Russia hivi.
kwa Putin.
Kwa Putin kule wasingemkamata.
jamaa wanasema hata kukamatwa, wasema hata kukamatwa kwake New York, aliamua kufunga safari kwenda kule kwa sababu alikuwa anajua like kwa ajili ya kutoa ushirikiano na maafisa usalama na nini.
Ete.
Ah.
Na ilitoka kukamatwa siku moja mbeleni, wakavunjwa wakamkamata siku moja before.
Okay.
And kwa mazingira, kwa kile ambacho kimechukua nafasi, si ni takriban tunaelekea mwaka mmoja. Means na mimi atakuwa amejipanga vilivyo sana kwa sababu alijua hii itamuathiri kibiashara. So kuna namna fulani ambapo tayari anajua ameshafanya distribution and everything, kwa sababu huyu jamaa walisema kifungo chake kidogo itakuwa ni miaka 25. Kikubwa ni kifungo cha maisha. Je, familia yake, biashara, fedha, uwekezaji na kila kitu anaachaje kwa watu ambao wamenania.
Yeah.
So unajua kuna namna fulani ambapo ameshajiandaa kisaikolojia, like ikitokea hivi
Hali itakuwaje?
Ila mimi na maswali mengi sana.
itakuwaje kwa watu wengine na nini.
Na maswali mengi kwa sababu najiuliza.
Kutanisha na DIDDY umuulize nini?
No, sikata kumuona. Issue ni kwamba kama watu walikuwa wanafanyiwa ubaya ndani bila kupenda, walipotoka mbona hawakushtaki kipindi hicho? Yaani
Wengi wao hawajasema sasa.
Sasa mzee, njoo nikwambie, ukishakuwa na hela kuna baadhi wanatumia hela zao vibaya kuwakandamiza wasiokuwa na pesa. Unafikiri mtu kama Chloe ambaye ameshahudhuria kwenye hizi party alifanyia vitu kama hivyo? Hapana, kwa sababu pale ameenda kama star. Ila kuna wale wengine ambao wananunuliwa, wale madada dada wale na nini, wamenunuliwa watoto wazuri wameletwa pale.
Yeah.
Una maisha, unapewa hela, utafanya nini?
Katt Williams yule mchekeshaji anasema yeye alipewa deal la dola milioni 50. Alafu akakataa. Ilikuwa ni deal kupitia DIDDY na nini, yote yote alikuwa anajua impact yake kwa baadaye inakuja kuwaje, ukaribu wake na nini.
Nini?
So kwa watu ambao walikuwa wanamfahamu tayari walikuwa wanajua jinsi ya kujiepusha naye.
Yeah.
Yeah.
Sio mtu mzuri huyo.
So ndo hivyo, jamaa yuko kwenye hali mbaya, kesi inaendelea, atatoboa. Na wewe tuambie hapo una mtazamo gani? Unafikiri DIDDY anachomoka kwenye hii kama I mean, kwa hali hii inayoendelea, kwa sababu R. Kelly ndo hivyo sasa hivi anasota jela. Yamemtokea yale yale yanayofanana.
Hatari.
DIDDY anaenda wapi? Unafikiri atatoboa kwenye hii kesi? Tuambie kwenye sehemu ya comments. Mimi naitwa Chris Favors, nilikuwa na Esco Donald pamoja na Jacob. Hii ilikuwa ni recap. See you guys next time.